Sababu wokovu mnaupinga, semeni kweli. Makuhani, ni mbingu gani mwayapeleka hayo makundi yenu mtaulizwa. Vitoto vichanga mwavipeleka hadi hekaluni, havijaamini wala kutubu, munavibatiza. Wakishakuwa wakubwa wanakuwa wakora, machangu dawa ni hao hao, yote munayafanya ninyi mtaulizwa. Mtu akienda kwenye mkutano na akaokoka, mnafanya vikao kusema mtu wetu kaibiwa. Kosa gani jambazi akiokoka? Tazama, roho nyingi zinapotea na ninyi vitambi mbele tu. Na Mobiteli. Kahaba akienda kwa mchungaji kumpokea Yesu, mwaenda polisi kusema walokole wachokozi wameiba mtu wetu. Nasema polisi nao ni watumishi wa Mungu, hawataki wahalifu, watakutimua. Siku hizi Injili mmeifanya kama hadithi, zamani za kale palikuwa Nuhu. Ukieleza gharika watu hucheka, hawaogopi. Matendo yao yameshapita ya Sodoma na Gomora. Naomba serikali ruhusuni Injili ihubiriwe kila kona, watu wamrudie Yehova Rafa. Siku hizi Injili mmeifanya kama hadithi, zamani za kale palikuwa Nuhu. Ukieleza gharika watu hucheka, hawaogopi. Matendo yao yameshapita ya Sodoma na Gomora. Naomba serikali ruhusuni Injili ihubiriwe kila kona, watu wamrudie Mungu. Wakati umefika wa kuwaacha watu huru, watu wamrudie Yesu hai anayeokoa. Wamechoka na dhambi, wamechoka na mahirizi, hawana haja tena ya kuvalishwa misalaba. Wanamhitaji Yesu. Mchaka mchaka kwa Yesu. Hakuna cha padri, shehe wala upasitori aliye na elimu ya kuzuia kuokoka. Neema iokoayo imefunuliwa kwa wote, watu wameshajua kwamba Yesu anaokoa na anaponya. Nasema kuokoka ruksa Wakikuyu, nasema kuokoka ruksa, hata Wabena, nasema kuokoka ruksa, Wanandi, nasema kuokoka ruksa.
Hajasema kwa wale watakaopotea, anasema kwa wale wanaopotea. Hii inaonyesha kila siku kuna watu wanaendelea kupotea. Kila dakika kuna watu wanaendelea kupotea. Na kwa hao wanaopotea, neno msalaba kwao ni upuuzi. Neno msalaba kwa lugha nyingine ni Injili ya Yesu Kristo. Injili ikihubiriwa kwa wale watu wanaopotea, wanaona ni upuuzi, wanaona ni kitu bure. Lakini injili kwa sisi tunaookolewa, haleluya. Naona pamekaa kimya kidogo, sijui hakuna watu wanaokolewa hapa. Bwana asifiwe. Kwa sisi tunaookolewa, neno msalaba ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Mahali pengine anasema sionei haya injili kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Bwana asifiwe sana. Haya mabendera ni ya nini? Si yapeperuke mnaposikia point. Bwana asifiwe.
Msipalaze hapa, paamsheni, paamke, sema amen. Hebu mtikise jirani, mwambie changamka, changamka. Haleluya. Bwana asifiwe. Tatizo la watu wanaopotea huwa wamewekwa nje ya nuru, huwa hawaoni, hawana nuru inayowaangazia waweze kuona madhara wanayokutana nayo, waweze kuona hatari iliyo mbele yao, waweze kuona majanga yanayowasubiri, yakiwemo yale majanga ya hapa duniani, lakini baadaye jehanamu ya milele. Wale wanaopotea hawaoni hiyo, na ndio maana hata tukihubiri Injili wao wanaona tunapiga kelele, wao wanaona tunafanya maudhi, wao wanaona tunawasumbua. Lakini sisi tunaookolewa, Injili ya Yesu inatuletea furaha, Injili ya Yesu inatuletea raha, Injili ya Yesu inatuinua, Injili ya Yesu inatufanya tuwe vizuri. Haleluya! Injili ya Yesu inaondoa tamaa. Haleluya! Injili ya Yesu inaondoa uchawi. Injili ya Yesu inaondoa kila hali ya hatari. Neno msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Nasema pigia Bwana Yesu makofi. Hakuna kitu kibaya duniani kama kupotelea kwa wale wanaopotea. Unajua, ukipotelea kwa wale waliopotea hautajua kama umepotea, maana utakuta wana tabia za ajabu ajabu kama za kwako. Kwa hivyo itakuwa ni ngumu kujua kwamba na wewe umepotea. Utabaki nao ukijifariji kwamba una wenzako, lakini kumbe hapo ulipo umepotea. Wapendwa, shituka! Haleluya! Shituka, jiangalie vizuri. Je, mahali hapa nilipo ndipo penyewe? Maana inawezekana ukawa umedanganywa na ukajikuta umeshapotea kwa wale waliokwisha kupotea, na hiyo itakuwa ni hatari kwa maisha yako, kwa sababu utaishi duniani maisha ya kujidanganya, maisha ambayo sio maisha ya kweli, maisha ambayo ni maisha ya hatari, kwa sababu umepotea. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa Paulo akasema wale wanaopotea, hata ukihubiri Injili wanabeula midomo tu, hata ukiwaambia neno la Mungu wanadharau, wengine wanatukana, wengine wanatuona kama washamba. Lakini ipo siku inakuja, ndipo utaikumbuka Injili iliyokuwa inahubiriwa. Utaanza kuwakumbuka wahubiri wote, akiwemo Mzee Moses Kulola. Utasema waliwahi kuniambia lakini sikuelewa. Sasa utakuwa umeshachelewa wapendwa. Haleluya! Utakuwa umeshachelewa. Kwa wale wanaopotea Injili ni upuuzi, lakini kwetu tunaokolewa Injili ni nguvu ya Mungu inayoleta neema kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kwa wale waliopotea utasikia lugha zao, wanakwambia kunywa kidogo lakini usilewe. Hizo ni lugha za waliopotea mpendwa. Utasikia lugha zao, wanakwambia ukiwa dhaifu tumia kondomu. Hizo ni lugha za waliopotea. Niseme nisiseme? Utasikia lugha zao za ajabu ajabu, na ujue baada ya kufa hakuna toba, ni kwenda jehanamu. Shituka mpendwa, yaani ni hatari kupotelea kwa waliopotea. Haleluya! Bwana akutie nguvu siku ya leo, ujiangalie, ujikague vizuri, ujione, je, hapo ulipo ni penyewe au umepotelea kwa waliopotea? Shida ya kupotelea kwa waliopotea itakuwa ni hasara ya maisha, kwa sababu katika dunia hii kuna miongozo na kanuni za kimaisha. Haleluya! Na kanuni ya kuishi maisha bora ni moja tu, ni wokovu. Hiyo ungekuwa umesikia umeshangilia kwa Bwana Yesu. Nasema kanuni ya kuishi maisha bora, maisha ya ustaarabu ni moja tu, ni Kuokoka. Haleluya! Hiyo ndiyo dawa. Dunia leo imeshaharibika. Dunia leo inatisha, hata ukisikiliza mambo yaliyoko duniani yanatisha. Siku moja nilikuwa pale Ulaya, Ubelgiji, na nikasikika naangalia TV, nikaona waziri mmoja mwanaume anakuja, akasema kabla sijatoa hotuba nataka niwatambulishe mke wangu. Alafu alipomuita mke wake akawa ni mwanaume mwingine. Yaani uone dunia ilipokwisha kufikia. Mwanaume anamtambulisha mwanaume kwamba ndio mke wake. Yaani hapo ndipo dunia inakoenda. Ndio maana nakwambia ustaarabu katika dunia, kanuni ya kuwa mstaarabu katika dunia ni moja tu, ni kumpata Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Wale wanaoendelea kuipinga Injili waulize leo mambo yanayopitia, mambo ya hatari, waulize leo, kwa sababu umekataa Injili ya kweli, umekataa Yesu, umekataa kuokoka, basi utajikuta umepotelea, na ukishapotelea kwa wale waliopotea hawataweza kukusaidia. Kitakachofuata ni maisha ya jehanamu, ni maana yanakuja. Unajua, ukikataa Yesu hautakuwa mjanja wa kumkataa Yesu halafu uikatae na jehanamu. Sasa nimetambua ya kwamba kwa Yesu kuna raha. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Jamani, kwa Yesu kuna raha. Yaani kwa Yesu ukiolewa unakuwa ni huyo tu. Hii sijui niseme au niachie hapo. Narudia nasema kwa Yesu ukiolewa unakuwa na huyo tu, ndio anakuwa wa kwako. Kwa Yesu ukioa anakuwa ni wa kwako tu. Lakini huko kwenye upagani unaolewa leo na kesho unagawa vitumbua. Yaani upagani una laana ya ajabu. Yaani hakuna ustaarabu kwenye upagani. Ambia wewe uliyeokoka mshangilie Bwana sana. Maana kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Yaani wewe unamkataa Yesu, sijui una jeuri gani? Mateso unayoyapata unayajua. Mkutano huu umekuja kwa ajili yako. Sema amen. Narudia nasema sema amen. Sema amina. Hii dunia ina mwenyewe, na mwenyewe ni Mungu. Sema amina. Ndiye aliyekuumba akakuweka kwenye dunia hii, na yeye ndiyo baba wa wote. Ukiwa na yeye una amani, ukimkosa unapata hasara. Bwana atusaidie sana. Nasema Bwana atusaidie. Niliwahi kusikia mkasa mmoja, mama mmoja alienda kanisani kuangalia sinema. Pale kanisani palikuwa sinema inaonyeshwa. Kwa hivyo akachukua binti yake mdogo wa miaka 12, akaenda naye, kama amemshika mkono vizuri, anaenda naye ili waende wakaangalie sinema iliyokuwa inaonyeshwa mle ndani ya kanisa. Ilikuwa ni filamu ya Yesu. Kwa hivyo akawa ameenda na binti yake mdogo wa miaka 12. Walipofika pale walichagua mahali pa kukaa, wakakaa pamoja. Walipokaa pamoja waliendelea kufurahi huku wakinong'onezana, mama na mtoto wakiongea kwa furaha. Lakini mama aliendelea kumshikilia mkono mtoto wake, na yule mtoto aliendelea kuukaza mkono wa mama yake ili wabaki wamekaa pamoja. Sasa kadiri sinema ilivyokuwa ikiendelea, yule mtoto nafikiri alijisikia kuondoka pale, labda aende nje au afanye jambo lolote. Kwa hivyo aliuachilia mkono wa mama yake polepole bila mama yake kujua. Binti akainuka na akaenda zake nje, na alipotoka nje hakurudi kukaa tena mahali ambapo mama yake yupo. Kwa hivyo mama anakuja kushtuka, haoni binti yake, akajua huyu binti ameshapotea, na watu ni wengi, kanisa kubwa, watu wengi. Sasa anajaribu kuangaza macho kila upande, haoni mtoto wake.
Akajaribu kuangalia kila upande, haoni binti yake aliyeitwa Maria. Mama akasema, hii filamu ikiisha na watu wakatawanyika, sitaweza tena kumuona binti yangu. Hebu nifanye mpango sasa hivi, nipeleke tangazo kwa wale wanaoonyesha sinema. Bwana asifiwe. Akapeleka tangazo, kaandikwa, nimepoteza mtoto anaitwa Mariamu, ana miaka 12, rangi ya maji ya kunde, urefu wake ni kama futi 4. Jamaa, atakaye muona huyu mtoto ni wa kwangu, nimempoteza. Kwa yule jamaa wa sinema aliyekuwa anaendesha mitambo akasitisha kidogo sinema, alafu akatoa tangazo. Jamani, kuna tangazo, kuna binti amepotea anaitwa Mariamu, ana miaka 12, rangi yake ni maji ya kunde, urefu wake ni kama futi 4, amevaa nguo ina rangi nyekundu na nyeusi na nyeupe. Jamani, wewe mtoto kama unajisikia umepotea, mama yako anakutafuta. Kama unanisikia njoo hapa mbele, mama yako anakutafuta. Njoo hapa mbele kama unanisikia wewe mtoto ambaye unaitwa Mariamu, alafu una miaka 12, alafu rangi yako maji ya kunde, alafu una urefu huo huo, alafu umevaa nguo nyekundu na ina wekundu na weupe na nyeusi. Kama unanisikia njoo, mama yako yuko hapa anakutaka. Baada ya tangazo hilo, sinema ikaendelea. Kale kabinti hakakutokeza. Kwa mama akaendelea kusikitika kwamba nimepoteza mtoto. Binti hakutokeza.
Mzee hauyu
Kaendelea kidogo, baadaye ikabidi tena tangazo litolewe.
ukiona amekuja
Jamani, jamani, narudia tangazo.
usikate kichwa.
Kuna binti ana miaka 12 anaitwa Mariamu. Amevaa nguo nyekundu ina wekundu na amevaa hivi tunavyoongea. Mwambie mama yake anamtafuta, amepotea. Tangazo baada ya kutangazwa, yule binti hakutokeza. Sasa sinema ikaendelea kuangaliwa, akaendelea kuangalia filamu. Kadiri walivyozidi kuendelea kuangalia, baba mmoja, Bwana asifiwe, baba mmoja akaona ni kama kuna kabinti ambako kana fanana kabisa na sifa zote zilizotajwa na yule mtangazaji, ni kama kapo hapo. Akakaendea. Sasa kalikuwa kamekaa kwenye viti vya nyuma, mama yake alikuwa amekaa viti vya katikati, kenyewe kamekaa viti vya nyuma. Akamuuliza, wewe binti unaitwa nani? Akasema naitwa Mariamu. Sasa una miaka mingapi? Na miaka 12. Ulikuja na nani? Nilikuja na mama. Sasa wewe hausikii unatafuta umepotea? Binti akashangaa, nimepotea? Mimi mbona nipo hapa kanisani? Mbona mimi naangalia filamu? Mimi nimepotea wapi wakati niko hapa? Sasa wewe hujasikia tangazo unaitwa Mariamu? Sasa nimesikia sana lakini nilijua si mimi, maana mimi nipo kanisani. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kuna watu wengi wako kama Mariamu, wamekwisha potea, lakini wamepotelea kwenye Ukristo, na kwa sababu ni Wakristo wanajiona hawajapotea. Yaani kwa sababu na wenyewe wana vitabu vya tenzi, kwa sababu wanajua kamstari ka Biblia waliko kariri kwenye Sunday school, wanafikiri kwamba bado wako salama. Ulikuwa na Mungu amekushikilia, lakini ulishamwacha Mungu polepole na ukachepuka ukaenda mbali na Mungu. Sasa unatafutwa, injili ya Yesu inakutafuta, urudi kwa Yesu. Haleluya! Baba yako hawezi kutulia kule mbinguni, anakusaka urudi, anakutaka utoke huko, maana umeshaenda mbali. Haleluya! Jamani, Bwana asifiwe. Yesu hawezi kutulia mpaka umepatikana. Yesu afurahii unavyofunua sketi Sketi kila mara, hiyo sio tabia ya watu wa Mungu, hiyo sio tabia ya watoto wa Mungu. Haleluya! Yesu afurahii unapovua zipu kila mara kwa wanawake, hiyo sio tabia ya watoto wa Yesu. Sema amina. Yesu afurahi unavyokunywa mapombe na kulewa na kujichafua hovyo. Yaani unakuwa ni mlevi, mtu ambaye umeumbwa na Mungu, lakini unakuwa na tabia za kishetani. Ni kwa sababu umeshapotea, lakini umepotelea kwa waliopotea. Kwa hivyo ni ngumu sana kupatikana, sababu na wewe unajiona kwamba ni Mkristo, kwa sababu una jina la kuwa Mkristo, kwa sababu ni Petro, lakini ni Petro ila mchawi. Wewe ni Sara ila kahaba. Wewe ni Debora ila malaya. Wewe ni Marko lakini mchawi. Nakwambia unatafutwa. Haleluya! Rudi kwa Yesu. Rudi kwa Yesu. Yesu anakutafuta. Wapendwa, una bahati kwa sababu tangazo la kukutafuta limekuja kwenye mji wako. Ni wewe unayetafutwa. Geukia mtu mchape, mwambie ni wewe unatafutwa. Hey, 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 tikisa mtu mwambie ni wewe unatafutwa. Haleluya! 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 Wacha kujikausha kama Mariamu hapa. Unayetafutwa ni wewe, unayewavulia nguo wanaume hovyo hovyo. Na dunia hii usifikiri itakuhifadhi salama. Ni afadhali urudi karibu na baba yako, maana yeye anakujua vizuri. Haleluya! Yeye ana huruma, yeye atakuhurumia, atakusaidia. Wapendwa, ukikaa mbali na baba, mambo yatakayokupata. Nilipata binti mmoja anakuja kuomba maombi ofisini kwangu, anasema, mchungaji, niombee. Nilipokuwa na wazazi wangu maisha yangu yalikuwa mazuri, lakini nilipowaacha kuja university Dar es Salaam, yaani nimejikuta nimekuwa malaya malaya malaya, kwa sababu hapa sisikii tena sauti ya baba ya kuniambia ulikuwa wapi, unafanya nini. Sisikii tena sauti ya mama ya kuniambia hiyo nini, kwa nini unaongea na nani. Yaani huku ni huru, kila kitu huru. Nimejikuta nimeshapotea kabisa, nahitaji maombi mchungaji. Nikamwambia wewe tafuta Yesu akuokoe, maana usipookolewa utakuwa ni sandakarawe kwa wanaume, watakuchezea, watakupanda panda kama kidaladala mpaka utakoma. Jamani, kwa Yesu kuna raha. Ai, watu wa Geita, mbona sisikii watu mkimshangilia Bwana Yesu? Haleluya! Kwa Yesu kuna raha Bwana. Asikwambie mtu, kwa Yesu kuna raha. Ndio maana tumepewa tangazo, tukuletee tangazo. Unatafutwa wewe malaya. Yaani kuna raha gani katika umalaya? Yaani huyu anaingia, mwingine anaingia, mwingine anaingia, ni hovyo. Yaani maisha yanakuwa ni ya hovyo. Na ninajua upendi ninavyokuambia, mimi nitakwambia sikuhifadhi. Nimetumwa na Yesu nikutangazie tangazo. Unatafutwa. Rudi kwa Yesu haraka. Haleluya. Haleluya. Maana unaporudi kwa Yesu, usalama ni wa kwako wewe, faida ni ya kwako wewe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Faida ni ya kwako wewe. Ni wewe ndio unayepata faida unapoenda kwenye kuokoka. Paulo akasema neno msalaba kwa wale wanaopotea ni upuuzi. Yaani kwa Mariamu neno lile tangazo kwake ilikuwa ni upuuzi, maana amepotea tayari, hajali. Lakini kwa wale wanaookolewa anasema ni nguvu ya Mungu. Haleluya, ni nguvu ya Mungu. Hatutaionea haya injili ya Yesu. Tumekuja Geita kuambia kwamba Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, Yesu ni jibu la mahitaji, Yesu ni jibu la maisha. Maswali yote yanajibiwa na jibu moja tu la Yesu Kristo. Ukimpata Yesu umepata raha. Ukimpata Yesu umepata furaha. Ukimpata Yesu umepata mali. Ukimpata Yesu umepata mume bora. Ukimpata Yesu umepata mke bora. Ukimpata Yesu umepata utajiri. Jamani, mbona hakuna Nilikuwa pale New York. Natoka Virginia na kuja New York ili nije kuunganisha ndege kurudi Afrika. Nilipofika pale kwenye airport ya New York, unajua ni airport kubwa sana. Inaweza kuwa kama Geita yote hii ni airport moja. Ni airport kubwa sana. Maeneo mengine inabidi uende kwa treni ukimbizwe haraka. Maeneo mengine kuna treni ziko chini ya ardhi. Maeneo mengine kuna treni zimejengewa kwa juu. Kwa hivyo unapanda lifti kupanda juu, lifti kushuka chini ili kutafuta connection ya kule unakoenda. Kwa hivyo ikanisumbua, ndio mara yangu ya kwanza kuingia Marekani. Nikapata shida kidogo, nikajikuta nimeingia chini kwenye lifti nikashuka chini. Alafu kufika tena kule sijui nilipandaje, nikapanda channel nyingine, nikajikuta nimeshapotea. Sasa hapa nikasema ujanja wako wewe Muha kutoka Kigoma sasa. Nikasema ujanja wako tafuta kuuliza, vinginevyo utapotea kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikasema ngoja niulize. Lakini katika kutafuta tafuta, kwa bahati nzuri nikaona jamaa mmoja mwenzangu mweusi kama mimi. Nikamuona, nilipomuona nikasema aha, angalau sasa nikamuulize yule jamaa. Yeye atanipa direction niende ni wapi ili nikaunganishe ndege. Sasa nikamwendea, nilipomfikia nikamsalimia vizuri. Hello my brother, how are you? Akaitikia vizuri, I'm good my brother. Nikamwambia, you know what my brother, I'm lost. I can't connect, I can't know the gate where I can connect my flight. So please help me. Help me my brother. I want to connect my flight back to Africa. Halafu nikaona anatikisa kichwa. Yaani naambia nisaidie nielekeze direction ya kupata gate langu la kuunganisha ndege ya Afrika. Nikaona anatikisa kichwa. Ananiambia unajua nini rafiki? Hata mimi nimepotea. Nikasikia mpaka roho inalipuka pa. Sasa nina dakika chache tu, nikichelewa naachwa na ndege. Kumbe jamaa naye amepotea. Kwa hiyo wewe ambaye unaendelea kuuliza watu waliopotea, nakwambia utapotea zaidi. Tafuta watu ambao wameshapatikana kwa Yesu, hao ndio waulize. Wewe unaendelea kumuuliza paroko, paroko atakusaidia nini? Ataendelea kukuambia kunywa kidogo. Unaendelea kumuuliza paroko atakusaidia nini? Wapendwa, shehe atakusaidia nini? Tafuta waliookoka wakusaidie. Sikia injili ya Yesu kusaidie. Haleluya, watu wa Geita, pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Nasema shangilia kwa vigelegele. Hebu geukia jirani mwambie usiwe kama Jangalason aliuliza aliyepotea. Nikasema hapa imekula kwangu. Nikasema sasa sitauliza tena mtu mweusi. Ngoja nitafute waliopatikana watu hapa Marekani. Basi nilipogeuka nikapanda lift nikaenda juu, nikakutana na mzungu mmoja, nikasema ehe, huyu huyu. Nikamganda yule, nikamwambia tafadhali, nimepotea hapa, nataka niunganishe ndege niende mahali fulani. Akaniambia, umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka Afrika, Tanzania. Akasema hivi, sikiliza, ukijiona umepotea ongea na watu ambao unaona wana alama, yani unaona wana alama za airport hapa. Usiongee na kila mtu, atakupoteza. Ongea na wale wenye alama za airport hapa. Haleluya. Jamani, haleluya. Ghafla akafanya mpango, kikaja kigari kidogo kidogo vile vya airport kikaletwa pale, akaona anaongea na radio call zao, alafu akaniweka mle, akamwambia mpeleke kwenye gate namba fulani. Hapo nikapelekwa kwa spidi kubwa, nikapelekwa kwenda nikaunganisha ndege. Haleluya. Parapanda imekaribia kulia. Wewe endelea kuuliza waliopotea, watakupoteza rafiki, utapata hasara ya maisha. Kaa kwa watu ambao wamekwisha patikana kwa Yesu, hao watakuonyesha njia. Haleluya! Ndio muujiza mkubwa, tumemleta Yesu kama alivyo. Pokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Haleluya!
Simama kwa miguu yako. Mahali popote ulipo simama. Ni mwembamba unaoingia kwenye uzima. Mlango unaweza ukaonekana kama umesonga songa. Mlango ambao unaonekana ni kama hauna maana. Ndio maana leo ukiuliza unasali wapi, ukisema AGGCI anakudharau. Sasa kanisa gani hilo? Wacha nikwambie, ipo siku utatutafuta. Hautajua tulipotelea wapi. Maana parapanda ikilia hatabaki hapa. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema ingieni kwa mlango ulio mwembamba, maana kuna mlango mpana na njia ni pana ambayo inaenda kwenye upotevu. Alafu akasema lakini njia iliyosonga imesonga, hiyo njia inaenda uzimani. Alafu akasema subiri kidogo, subiri kidogo kuimba. Alafu akasema ile njia ambayo ni pana yenyewe, njia pana yenyewe inaelekea upotevuni, kazi yake ni kukupoteza. Alafu akasema njia ambayo ni nyembamba, ile njia iliyosonga yenyewe inaenda uzimani. Kwa ni njia nzuri sana ambayo ni njia ya baraka. Inaweza kuonekana kama vile ya hovyo, inaweza kuonekana unapoambiwa usizini ikawa ni kama hovyo, unapoambiwa usilewe ikawa ni kama hovyo, lakini ni njia inayokufanya uwe na maisha bora, ni njia ya uzima. Kwa hivyo wajanja wanamtafuta Yesu. Wanaposikia tangazo la waliopotea wanafanya hima kujitokeza. Injili ya Yesu ikuokoe, ikurudishe mahali pako. Mahali pako ni pale mikononi mwa Mungu. Hapo ndipo ulipotokea. Wewe ni ulitokea kwa Mungu. Kwa hiyo ukipotea, maana yake unaenda mbali na Mungu. Lakini injili ya Yesu ikurudishe tena, urudi tena mikononi mwa Mungu. Maana ni afadhali kubaki mikononi mwa Mungu uwe hauna chochote, lakini uwe na Mungu. Unajua, kuliko kupata vyote. Yesu alisema itamfaidia nini mtu apate kila kitu katika dunia hii, lakini nafsi yake apate hasara ya nafsi yake kwenda jehanamu? Yesu aliuliza, itamsaidia nini mtu kupata vyote vya duniani lakini apate hasara ya maisha? Itakuwa haina faida yoyote. Ni afadhali nikose vyote vya dunia hii lakini nibaki na Yesu. Ni afadhali nikose magari lakini niwe na Yesu. Ni afadhali nikose majumba lakini niwe na Yesu. Lakini uzuri wa Yesu, hatuachi bila magari, hatuachi tukae bila majumba. Yaani Yesu ni mwema sana. Haleluya! Nasema haleluya. Yesu hatuachi tukae kwenye wokovu kiholela holela, tukae hovyo hovyo kwenye wokovu. Tunaingia kwenye wokovu, tunakuwa na utajiri, tunakuwa na ustaarabu, tunakuwa na elimu na tunakuwa na maisha yaliyo bora. Haleluya! Huyo ndiye Yesu wetu tunayemtangaza jioni ya leo. Huyu Yesu anaweza kukusaidia wewe. Wakina Dr. Jangalason, sikujua kama nitakuwa nakata mitaa ya Marekani namna ile. Maana nilipompokea Yesu nilikuwa mtu wa hovyo hovyo tu. Na wazazi wakasema potelea mbali, kwa kuwa umeenda kwa hao wanaolialia. Eti nimeenda kwa watu wanaolialia. Mimi niliokoka kwenye mkutano wa Mzee Kulola. Wakasema umeenda kwa watu wanaolialia, umepata hasara, utahangaika katika hii dunia. Watu wachovu wachovu. Eti nikaambiwa hivyo. Lakini leo tukitembea barabarani, haleluya, tukatembea na wao, sasa nani anaonekana mchovu? Wenyewe cheki namna hiyo, unacheki namna hiyo, haleluya. Hakuna uchovu kwa Yesu. Yaani kwa Yesu ndio maisha yanaanzaga. Ukiwa nje ya Yesu uko chini, uko nje, yani nje, lakini ukiingia kwa Yesu maisha yanaanza. Ukiwa nje ya Yesu umeweka pozi, na hiyo pozi kuna hasara hapo. Maandiko yanasema huko nje kuna mbwa, wachawi, wazinzi, waasherati, lakini ndani ya Yesu, haleluya. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, Makofi ya shangwe. Pendwa, bila Yesu ni ngumu sana kukataa ubaya. Bila Yesu ni ngumu sana kukataa dhambi. Lakini ukiwa na Yesu, yeye ndiye anayetufundisha kusema hapana kwa dhambi. Yeye ndiye anatufundisha, anatuongoza, anaongoza njia yetu, anaongoza njia. Kwa hivyo hebu hii neema iliyofunuliwa ifunuliwe kwako jioni ya leo. Hii neema ambayo imefunuliwa inayowaokoa wanadamu wote ikupate na wewe jioni ya leo, ikuguse na wewe jioni ya leo. Usije ukawa kama Maria alienda kukaa mbali na mama yake akajiona yuko huru. Usije ukawa kama wale ambao wanajiona katika dunia wako huru kufanya chochote anachotaka, lakini unasahau kwamba yupo aliyekuumba ambaye ataidai roho yako siku moja. Neema ya Bwana ikuguse jioni ya leo. Neema ya Bwana iokoe maisha yako jioni ya leo. Neema ya Bwana iguse maisha yako. Ninajua unahitaji Yesu, sababu yale unayopitia yawezekana ni hatari sana, na Yesu yuko tayari kukusaidia. Hebu inamisha kichwa chako ukiwa umefumba macho na utafakari, maana anayetafutwa ni wewe, sio ndugu yako. Ukisikia tangazo la namna hii, usianze kufikiria ndugu yako mwingine. Jiangalie wewe ndiye unayetafutwa, wewe ndiye unayeteseka, sio mwingine, ni wewe. Kwa hivyo Bwana akusaidie jioni ya leo, neema yake ikuguse leo. Umeona wengi wako kwenye kwaya lakini wazinzi. Umeona wengi wako kwenye kanisa lakini walevi. Umeona wengi wako kwa Kristo lakini washirikina. Neema ya Mungu ikuguse jioni ya leo. Nataka nikupe fursa ili niombe na wewe jioni ya leo. Yule Yesu anayeokoa yuko hapa jioni ya leo, yuko hapa, yuko hapa Bwana. Mwambie Bwana Yesu, Bwana narudi Yesu, narudi Bwana Yesu. Nataka kuomba na wewe jioni ya leo. Labda uko hapa unasema, mhubiri, nahitaji kurudi kwa Yesu wangu. Nahitaji kumpa Yesu wangu maisha yangu. Nahitaji kukaa mikononi mwa Mungu wangu. Nimechoka kukaa mbali na Mungu. Yaliyonipata yamenitosha. Nahitaji sasa kurudi mikononi mwa Mungu. Kama uko hapa unasema hivyo, mimi nimetumwa na Mungu niombe na wewe. Niko tayari kukuombea jioni ya leo. Unayesema narudi kwa Mungu wangu, njoo tembea mbele. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kama uko hapo nyuma unasema nataka kurudi kwa Mungu, inua mkono wako. Inua mkono wako niombe na wewe. Inua tu, inua juu kabisa, usiogope. Inua mkono wako. Asante kwa mikono hiyo. Tembea hapa, tembea uje binti. Tembea uliyeinua mkono, njoo, njoo tuombe na wewe. Uliyeinua, niombe na wewe. Nani anamhitaji Yesu jioni ya leo? Nimependa sana ujasiri wa huyu rafiki yangu. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Acha tuombe sasa na hawa. Ninyi mtafuata haya maombi. Subiri tuombe. Wewe mwachie Yesu afanye kazi yake. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nimekuja mbele zako.
nimekuja mbele zako,
Mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu,
Ninatubu dhambi zangu. Nisamehe.
Nisamehe.
Maisha yangu nayaweka kwako.
Maisha yangu
nayaweka kwako.
Na Asante kwa msamaha wako.
Asante kwa msamaha wako.
Nioshe kwa damu yako.
Nioshe kwa dhambi, kwa damu yako
Kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
iliyomwagika msalabani,
Na mkataa shetani na kazi zake zote, na kupokea Yesu
Namkataa na kazi zake zote.
na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu.
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa upendo wako.
Asante kwa upendo wako.
Asante kwa kuniokoa
Asante kwa kuniokoa
na kukabidhi maisha yangu
na kukabidhi maisha yangu uwe Bwana na Mwokozi wangu.
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeomba. Semeni, katika jina la Yesu nimeomba.
Katika jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Amen.
Tuweke mikono.